Arise. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Haya, naomba tukae. Waheshimiwa, kabla sikuendelea, nami nina bosi wangu hapa na haitakuwa heshima nizungumze kabla yeye kusalimiana nanyi. Kwa naomba nimwalike Rais mstaafu Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete aje asalimie.
Arise, shine, usiogope, we amini tu. Mheshimiwa Rais, hata hizi maiki hazikutegemea mimi nitasema, ndio maana napiga kelele. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Askofu Mkuu, Mheshimiwa Mtume Mwamposa, ndugu viongozi, nakushukuru Rais kunipa nafasi ya kusema kidogo. Sikujiandaa kwa ajili hilo, lakini mimi namshukuru Mwamposa kwa sababu aliniletea mwaliko, kwa sababu ni jirani yangu kutoka hapa kwenu tu ni nyumbani kwangu hapo, na kwa hiyo bado tuna miadi ya Mtume nimkaribishe nyumbani na mke wake, maana kuna wakati alipotoa picha ya mke wake ukawa na maneno mengi, wakawa wanasema hatukujua kama Mtume ameoa. Sasa basi na mie nilikuwa sijajua, kukaribisha na mke wake. Lakini mimi nawapongezeni sana kwa sherehe hii ya leo, mmeiheshimisha kwa wingi wenu na kwa taratibu zote zilizofanyika za sherehe yenyewe. Nawapongeza kwa hema hili, maana aliponialika akasema na kualika uje kufungua hema. Mimi nilikuwa nimezoea yale mahema yale, sasa hili sijui ni hema ama ni nyumba, sijui bwana. Nawapongezeni sana kwa hatua hii kubwa mliofikia. Lakini mimi nakushukuru pia, nawashukuru kwa maombi mliofanya kwa rais wetu. Kazi ya kuwa rais ni kazi kubwa, nimeifanya mie, najua ina mitihani mingi, ina changamoto nyingi, lakini wakati wote ukipata wenzako wanakuombea, ndipo unapopata nguvu ya kukabiliana na changamoto zilizokuwepo. Kwa leo mmefanya jambo kubwa sana, kubwa sana. Nyewe wenyewe mnaweza kuliona ni dogo kwa sababu ni maisha yenu ya kawaida kuombea, lakini kwa sisi wengine, hasa kwa rais ambaye ana kazi kubwa, kazi ngumu ya kulea na kuongoza taifa hili la watu milioni 61 sasa, na atakapomaliza 2030 watu tutakuwa milioni 70. Kwa kweli anastahili kuombewa. Kwa mimi hilo limenifurahisha sana, Zaidi ya kuwapongeza kwa mafanikio haya mliyoyapata, niwashukuru kwa hilo, lakini muendelee kuliombea taifa letu liendelee kuwa na amani, liendelee kuwa na utulivu, na kama mlivyosema wenyewe kwenye maombi yenu, yeyote mwenye jicho baya asifanikiwe katika ubaya anaokusudia kuufanya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kusalimia na watakieni sherehe njema.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais Mstaafu, na nitambue uwepo wako, lakini pia nitambue uwepo wa Baba Askofu Dr. Dastan Maboya, askofu mkuu wa kanisa la Calvary, lakini pamoja na wahasha maaskofu wote ambao mko hapa pamoja nasi. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Innocent Bashungwa pamoja na mawaziri wengine wote mliopo. Mawaziri naomba msimame, mliopo nasi hapa, asanteni sana. Nitambue pia uwepo wa mkuu wa mkoa, lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye alipata nafasi ya kusalimia na wote mnamjua, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, timu yangu yote iko hapa pamoja nami, na washukuru sana. Lakini pia nitambue uwepo wa mchungaji mkuu wa kanisa la Rise and Shine Tanzania, mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, wachungaji wa kanisa la Rise and Shine, viongozi wote na wageni wetu wote mliotoka nje ambao mko nasi hapa, viongozi wote wa serikali na wa kisiasa waliopo madarakani na wastaafu ambao mko nasi hapa, ndugu waumini na ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku uhai na kutuwezesha kukutana leo hapa tukiwa na afya njema. Aidha, niwashukuru kwa upendo wenu kunialika kujumuika nanyi katika shughuli hii ya uzinduzi wa hema la kanisa la Calvary Assemblies of God Arise and Shine, ambayo kwa kweli shughuli hii imeandaliwa vyema sana, na hapa nipongeze wahusika wote waliohusika kwenye kuandaa shughuli hii, kamati ya maandalizi kama ilivyotambulishwa hapa, hongereni sana. Lakini pia niwashukuru wageni wetu ambao wametoka nje kwa kuja kutunga mkono, na hii inaonesha jinsi Tanzania tulivyo wema kwa majirani zetu